Kuhusu shida ya kutopata watoto. And unakumbuka last week tulikuwa na mtu anafukuzwa kwenye ndoa sababu hawezi pata mtoto. Na Agnes, ningetaka kuuliza uliolewa lini? Tungeanza hapo.
Ni kitambo. Ni kitambo kidogo. Sasa nikakaa kwa ndoa. Vile tulisubuana na mzee. Sana sana sister yake ndiye alikuwa mbaya zaidi.
Hata si mzee?
Hapana. Mzee alikuwa ananipenda sana. Alikuwa anasema we gojea Mungu na Mungu atatenda jambo. Lakini sister yake ndiye alikuwa anamuweka finyu. Anamwambia we fukuza, mwezi mkakaa wanaume wawili kwa nyumba.
Na ulikuwa umekaa kwa ndoa miaka ngapi mami?
Miaka 9.
9 years. Na mlikuwa mmeenda hospitali?
Tulienda vile tulioana tukakaa miaka 2, nikaamua kwenda hospitali. Ndugu yangu ndiye alinipeleka kwenda hospitali, nikapimwa, nikaambiwa sina shida. Lakini nikarudi. Aya, nikaenda nikakaa nikagojea, bado sipati mtoto. Ndio niliamua tena kurudi kwa kufanywa scan. Nilitembelea hospitali ya Mbagathi. Wakaniandikia barua, wakanituma Kenyatta.
Yes.
Nikaenda nikafanywa scan. Vile nilifanywa scan, niliambiwa sina uterus. Ati ni dogo. Tuliongea sana na huyo daktari. Nikamuuliza sasa naweza saidika aje? Akaniambia hakuna vile unaweza saidika. Juu sasa umekuwa miaka imeenda na ungeshughulikiwa ukiwa mdogo, at least ungesaidika. Mimi nikarudi nyumbani. Sasa vile nilisikia kuhusu hiki kikundi, niliamua sasa kujiunga na wao. Vile tuliongea na Chiaredi, akaniambia kuna njia ingine unaweza wekwa uterus. Sasa ndio nilijiunga na hiyo kikundi nione kama nitasaidika.
And after ulienda ukamwambia bwanako ukweli ama ulienda tu kanyamazia tu akujua ukweli?
Siwezi nikanyamaza. Nilimwambia ukweli. Akaniambia mi nilikupenda. Nilikupenda vile uko.
Yes.
Juu mi nakuanga open kwa mtu. Namwambianga tu vile mimi niko. Juu hii shida haikuanza juzi. Vile unaweza kuwa ukiwa msichana wa miaka kama 12 hivi, unaona sasa wakati wako nini za mwisho wa mwezi zinafika na hupati.
Haupati hedhi.
Ehe. Ndio nilimwambia mimi inakuanga hivi na hivi na sijawahi pata. Sasa we utaona aje? Akaniambia nilikupenda hivyo huko. Tukakaa. Ndio sasa sister yake alianza kuleta shida.
Fitina.
Akaanza kumweka fitina. Ndio tuachane. Akamwambia hapana, huyu nimempenda vile ako. Nikaamua sasa na mimi nikamwambia sasa kama sister yako anakuambia atakutafutia mtu, hakuna haja tuishi. Juu ile hiyo boma ilikuwa ya kisirani.
Kwa hivyo ukaondokea.
Nikaondokea.
Umedeal aje na hiyo sababu kuna stigma inakuja na hiyo. Watu wataongea sana sana, hata shida hata inaweza kuwa si familia yako, watu wataongea. Umedeal aje nayo?
Nimekaa mimi nikigoja Mungu. Juu najua Mungu ndiye anapeana watoto. Nikakaa nikiomba, nikienda kwa nimezunguka kwa maombi. Kwa hao mapasta sasa walikuwa wananiambia wewe ngojea tu Mungu, tunaona watoto ndani yako. Sasa mimi nimekuwa nikingoja mpaka sasa nikafika pahali nikasema ai, Mungu wangu kwani umeniacha?
Okay.
Yeah.
Kamene, ulikuwa umeolewa ama wewe unatafuta tu mtoto?
Nimeolewa.
Sasa umeolewa?
Yeah. Kwa miaka 9 sasa.
Nani? Kwani uliolewa lini? 27, umesema uko 27. Umeolewa miaka 9. Okay. Umeolewa for 9 years now.
Ndio. Na by the time nilikuwa nafika mwaka wa 3, ndio nilianza kupata hizi maswali sana sana kutoka kwa my age mates. Kwa sababu wakati tulimaliza shule mi nilienda tu nikaolewa. Sasa wengi wao wamekuja wameenda past college, na mimi niko pale nimeolewa sijapata mtoto. Wameanza sasa kupata watoto. Hata sahii wale wengi wako na watoto wawili. So wamekuwa wakiniuliza, walikuwa wakaanza sasa kuuliza maswali, mbona nini unangojea ama uliamua tu kwanza uponde raha, ukule maisha?
Lakini ndani yangu nilijua hakuna kitu ninafanya yenye inanizuia kupata mtoto. Sasa hapo ndipo nilianza kufikiria lazima kukuwe na shida, kwa maana it's more than 3 years, na kisana sana inakuanga mwaka mmoja then wa pili unapata mtoto.
Mbona upate mtoto? Miaka 2.
Sasa hapo ndipo nilianza kujiuliza maswali na nikaanza kurefer na wale wanawake wenye walikuwa mbele yangu kidogo, nikaanza kuwauliza maswali maswali, na wengi waliniambia nitembelee magynecologist, na hapo ndipo nilianza sasa safari ya kwenda kwa hospitali.
Gynecologist. Yeah.
Nimekuwa nikienda kwa magynecologist, ninaenda kwa huyu
Anakurifaa kwa yule.
anakuambia tumia hizi dawa, unatumia, unangojea, anakuambia enda ungojee, unangojea, na ikakuwa hivyo mpaka unaona sasa, ai, hapa sisaidiki, unaenda kwa mwingine, ama yeye anafika mahali anakurefer kwa mwingine. Unaenda unaambiwa fanyiwa hii scan, unaenda unafanyiwa scan, unamletea results, anazisoma, anakuandikia dawa, anakuambia hivi.
Na hawajai kuambia shida specific ni nini, wanakupatia tu madawa.
Shida okay, the last gynecologist nilivisit ndio aliniambia ya shida ya kuwa na blocked fallopian tubes, but mbeleni nilikuwa tunapata dawa after dawa.
Na mzee wako miaka 9 anasema nini?
Mzangu miaka 9 haijakuwa rahisi. Kuna wakati unapata ni ile siku tu mbaya, ameamka, he's not jovial, hataki kusikia, hataki aje, na hakuna, yani naomba tu Mungu ampe hiyo moyo, kwa sababu more than that hakuna venye naweza fanya. Lakini otherwise naweza sema amenisupport sana na amekuwa akinisikiza, na ule wakati mwenye mtu huwa anasikia amefika mwisho, anakuanga kunishika mkono. Na sana sana ile wakati yenye hata familia yote imekuja juu, wako stori zako ndizo watu nataka tu kuongea, huo wakati anakuwa na mimi na ananishika mkono sana.
Ningetaka hapo sana sana utuambie, how do you deal na in-laws? Sababu that's the hardest part, tuseme ukweli.
Ni kweli
Yes, in-laws ndio the hardest part ya kukosa kupata mtoto. Una deal aje na in-laws wako?
tumekuwa okay, kunaendanga ni kama ni seasons ama moods. Kuna ile wakati mtacheka, mko sawa, lakini kuna wakati mwingine, in fact wakati ule kuna hizi extended families, maybe kuna function, kuna event nyumbani, inakuanga ngumu sana, kwa sababu hapo ndipo maswali unasikia zinarushwa, of which hata kama hazita kutarget utasikia ni wewe tu.
Unajua ni wewe unaambiwa.
Na kuna wakati unaweza enda hivi, maybe umetoka upande huu tu, umekuja umepata watu mahali na ka group kadogo wanaongea, then all of a sudden wakikuona ni kama wameona mtu hawakuwa na expect. So at that time ina hurt, kwa sababu ukiona tu watu wamereact hivyo, unajua ni wewe na unajua kenye walikuwa wanaongelea definitely, kwa sababu mimi nikikosa mtoto na wewe ukose mguu, mimi na wewe hatutawahi jajiwa the same way. Wewe atakuhurumia, lakini mimi watanijudge. Mimi wataanza kusema huyu hatujui alifanya nini ndio afike hapo, hebu muangalie wasichana hivi ndivyo huwa wanafanya, kitu ambacho haujawahi fanya. Na inauma sana, inauma kikweli, kwa sababu unajiuliza wewe mwenyewe, kwa nini mimi? Kwa nini wale wengine wakuwa wamefika hapa na mimi bado? Unakuwa na mambo mengi sana sana psychologically, unakuwa uko chini.
Yeah. Tukirudi on that note, tutakuwa tukiongelea the psychology part of it, mnadealaje nayo? Because as nimemwambia Agnes, the hardest part is kudeal na hiyo pain, kukam ku accept that maybe nitapata mtoto, maybe sitapata, kudeal nayo. Sababu hiyo ndio wanawake wengi nafika unasikia mahali mtu anataka kujitoa uhai au ni haja yake kuishi, sababu unaambiwa wangu ukiolewa ama uingie kwenye ndoa, furaha ya ndoa ni mtoto. Sema fika mahali hauna yule mtoto. Tukirudi tutakuwa tukizungumzia hayo. Kumbuka msikilizaji, uko ndani ya Radio Jambo, unasema na Anitah Reay. Kama uko na swali ama jambo lolote ungetaka kuambia wageni wetu, nambari yangu ya SMS ni 22494 ama unanipata kwenye Twitter @RadioJamboKenya @Anitah Reay. Hashtag kama kawaida ikiwa ni Monday, sema na Reay ya Mungu. God's timing is the best timing, unajua. Na Mungu akifungua mlango ni ngumu sana mtu afunge. Na tukiendelea, ningetaka Agnes mniambie, Tuanze nawe Agnes. How do you deal na hiyo psychological trauma kabla uende kwa hiki kikundi? Ulijoin last year, si ndio mwezi wa 9? Before that ulikuwa una deal nayo aje? Unajifungia kwa nyumba ama unazungumza na watu? Na wazazi wako wanajua? Does your family, tuseme ndugu zako, wanakusupport ama wajua pia familia ni ngumu?
Sina wazazi.
Pole sana mama.
Nimepoa. Lakini niko na sister yangu mmoja na ndugu mmoja. Hao ndio wananisupport sana. Hii jambo si rahisi. Ya kukumbali ni ngumu sana.
Najua mama.
Siku moja mimi nilijipata kama ni naenda kujigongesha gari. Nikufe nisahau. Lakini Mungu naye ni mwaminifu. Juu nilisikia kama nimeenda tu kwa barabara, nilisikia tu nimeshikwa shingo na hapa nyuma, nikarudishwa nyuma. Sasa kuangalia nyuma nione ni nani amenishika, sikuona mtu. Lakini nilikaa chini nikashukuru Mungu. Kutoka hapo nilikuwa nikisema sitawahi jiua unless nikufe kifo ya Mungu. Nimekuwa nikikaa tu nikisapotiwa na hao wawili wakinisupport na walikuwa wameni encourage sana, wakiniambia nivumilie tu ningoje wakati wa Mungu. Vile waliniambia kuhusu hiki kikundi, nilifurahi sana. Na nikaona siko peke yangu, kumbe tuko wengi.
Kweli.
Sasa maombi yetu ni ile tunaweza pata usaidizi.
Sawa sawa, asante sana Agnes. Kamene, how do you deal with it? Because wewe bado uko pale una deal na in-laws bado. Una handle aje mami? Sababu venye Agnes amesema sio rahisi.
Sio rahisi, ni kweli, na kudeal na kutopata mtoto inaweza hata fanya mtu apate depression. Lakini sasa kuna kitu moja niliambia roho yangu na kuna jambo moja mi hujiambia, wakiongea hata nikifanya nini, as long as niko uhai na hii shida iko, hakuna siku nitakosa hizi challenges. So kila siku nikiamka, mi naambia tu Mungu nipe nguvu, help me deal with anything that comes my way, ndio hata nipate nguvu ya kufanya kazi na nisikuwe tu niko hapo kwa sababu ya kenye watu wanasema ama zile mashida zenye zinanipata. Na nilikaa nikaona sio mimi tu, hata kuna mtu ako na watoto lakini watoto wenyewe ni shida kwake.
Ukweli.
Sasa nimekaa nikaona hakuna mtu mwenye hana shida yake, ni venye yangu na ya huyo mwingine haifanani, na nikaamua kukuwa positive.
Ni tofauti.
Sasa niliamua tu nitakaa hiyo maisha nikiwa positive. Mungu akikuja akinibariki nitafurahia, nikikosa pia nitaridhika, kwa sababu kuna mambo zingine zenye unaweza change na kuna zingine zenye hakuna kenye unaweza fanya, ungoje tu Mungu.
Agnes, ningetaka kuuliza, kuna mtu ameuliza kwenye SMS, sasa ukipata mume akwambia atakuwa anajua shida yako na anaelewa unatoka wapi, unaweza kubali kuolewa?
Naweza kubali.
Kwa hivyo una shida yote ya kuolewa?
Sina.
Aya, tukirudi ndio mkitueleza zaidi ya hiki kikundi chenyu, sababu wanawake wengi sana shida ni kusema, na mtu akijua anakuja kwa watu wako na shida kama yake ni rahisi kidogo. So ndio kama mkitueleza watu watawapataje, mko Kenya mzima ama mko tu Nairobi, ili wanawake ambao kila wakati Mungu akisema yes, then there is no other no that can matter. Na huko ndani Radio Jambo unasema na Anitah Reay, tuko kwenye awamu yetu ya pili, tuko kwenye awamu ya story yangu, na ningetaka tuanze na kama tuambie hiki kikundi chenyu, mko Nairobi ama mko kila mahali, ama mtu akitaka kuwapata na wapataje?
Elohim Women Group ilianzishwa Thika na ndio tumekuwa tukimeet, lakini ni kikundi cha wanawake wote. Kwa hivyo mtu yeyote anaweza penda kujiunga, anaweza kuja na ajiunge na sisi. Huwa tuna meet Thika, lakini tunaendelea venye tunaendelea kupokea watu ndivyo tutaendelea kukua na
Other places watu wanaweza patana, lakini kwa saini Thika peke yake.
sasa ni Thika.
Na mtu sasa pengine yuko mbali na angetaka kuzungumza nanyi, je, mko kwenye mtandao, pengine Facebook, SMS, mtu atawapataje? Kwa sababu mtu mwingine pengine anasikiza yuko Vihiga, mwingine anakusikiza kwa Kakamega na angetaka pia kuzungumza na nyinyi.
Tuna nambari ya simu Ya kikundi ambayo ni 0725 671 812.
07?
25 671 812.
Kwa hivyo mtu wote akiwatafuta kwa ile nambari mtampatia mawaidha. What do you offer? Tuseme hivyo, mtu akikuja pale ana shida ya mtoto anasaidikaje?
Okay, sana sana wale watu kama sasa mwenye amenisikia leo kwa radio atakimbia, na sana sana watu wanakuwa wenye wako na hizo mashida za kutaka kujiua, mtu amefika mwisho.
Yeah, mwisho.
Kwa hivyo wale watu huwa tunapokea the first moment inakuanga kuwaongelesha, kumuonyesha sio yeye peke yake, na kumuonyesha pia hii maisha si lazima upate mtoto ndio uishi, kwa sababu hata before uanze kufikiria mambo ya mtoto ulikuwa unaishi, na baada ya kujua hivyo bado utaishi.
Peke yake. Yes, true.
Sasa watu wengi sana wanakuanga na hii shida sana ya kujitesa kimawazo, kuona ni kama hafai. Sana sana huwa kwanza tunaongea na wao ndio waweze kujikubali.
Kwa hivyo mnaanza na kuzungumza nao waweze kujikubali.
Yeah.
Nasema mtu akiwa mahali popote anaweza wapigia simu awapate. Tukirudi tutakuwa kupatia kutoka kwa Agnes na kutoka kwako mawaidha ya mwisho kwa wanawake wote wenye wanategea Radio Jambo saa hii na wamekuwa na hii shida. Mawaidha ya mwisho kutoka kwenyu. Anadanganya tu.
Ningemwambia asiogope. Ajitokeze kwa hao wamama wengine, ajiunge na sisi na tutamsaidia.
Sawa sawa.
Tutampea mawaidha na ataona hayuko peke yake.
Okay. Sawa sawa, asante sana Agnes. Na pole sana kwa yale umepitia. Tuseme Mungu ana sababu ya kila kitu.
Nimepoa. Kweli.
Hakosi sababu na akupatie chenye uwezi. Kwa kizungu anasema he can't give you more than you can handle. Akikupatia anajua atakupa nguvu ya kuwaweza.
Kweli.
Sawa sawa. Kamene kutoka kwako.
Mimi ningesema usijifungie kwa nyumba, usijifiche, usione aibu. Kumbuka kuna mambo mengi ambayo watu wanapitia na wanajitokeza. Mi uketi chini najiuliza, wagonjwa wa HIV wametokea, wako mbele ya watu, wanasema we are positive na tunahitaji usaidizi.
Ukweli.
Mbona wewe unajifungia kwa nyumba? Saa hii tuko wengi sana Kenya, tuko wengi sana kwa dunia. Wale watu wako na shida ya uzazi sio wadogo, ni wengi sana.
Ni wengi. Trust you me, ni wengi.
Kwa hivyo tukitokea na tukishikana, Mswahili husema umoja ni nguvu na kidole kimoja hakiui chawa. Tukisimama hapa tukiwa group ya watu 10 na ilhali huko nje kuna more than 10,000 even a million wenye wako na hii shida, hautasaidika ukiwa kwa nyumba.
Not true.
Ukitokea,
Talk about it.
ukijiunga na vikundi, tukiongea hii maneno, hata kwa serikali yetu tunaweza pata usaidizi.
Usaidizi. Sawa sawa, asante sana. I hope watu watakumbuka, wapatie nambari ya simu tena wasisahau.
Namba ya simu ni 0725 671 812. Hiyo ni namba ya simu. Alafu pia tulikuwa tunaomba usaidizi kwa wale well wishers.
Yes.
Ukiwa na unaweza taka kusimama na sisi, tuko na paybill number ambayo ni 302526.
302526.
Account number ni 0791 95 14 97.
Sawa sawa, asante sana. I hope watu wata reach out kwa nyinyi na hii kikundi itaendelea kuwa kubwa, isaidia wanawake, sababu si wawili ama watatu, ni wengi sana. Asanteni sana kwa kuja na mkuwe na wiki fiti na mwaka mpya wenye baraka. Bado mwaka ni mpya.
Amen.